Hebu ngoja kwanza. Sisi kinachotukimbiza ni kitu gani? Tunakimbia tu bila sababu yoyote, bila sababu za msingi. Aya, Zaruna, kitu gani kimekutoa kule chini unakimbia?
Jamani, nimemwona jini na kamua Kisebengo.
Eh? Jini?
Ndiyo.
Unamaanisha kwamba Kisebengo amekufa?
Ndiyo.
Wewe acha ujinga wako. Unapotupeleka sipo. Sitaki kundi lote hili tuingie kwenye kesi. Acha ujinga kabisa. Wewe cha kufanya hapa huyu ni kumpeleka polisi. Huyu ni kumpeleka polisi kabisa. Bila hivyo sisi wote tutaingia kwenye kesi hapa.
Ah, jamani, hebu tusikilizane kwanza. Unajua siku zote asiyesikia la mkuu huyo ni kiziwi. Kama mna kumbukumbu vizuri katika akili zenu, yule binti alisha kutuambia huku si sehemu salama kwetu. Ubishi wetu, ujeuri wetu ndio umesababisha yote haya yatokee. Halafu leo hii nataka kwamba mtu kesi ya kuua. Haya, mna ushahidi gani kama huyu kaua kweli? Nisikilizeni. Yeyote atakayejaribu kumgusa huyu binti, aisee, atakuwa sio mwenzetu tena. Nitamsomea dua hiyo. Sasa hivi ataki kumbi kumbi hapa. Hebu tuondokeni.
Ngoja. Unajua wewe swala unaloleta ni la kututisha sisi. Maswala ya kutusomea dua na kugeuka kumbikumbi hakuna. Huyu sio wa kumtetea. Na huyu lazima apate cha mtema kuni.
We koma. Yaani umala yenu wa kishamba mpaka mmefanya mtu kataka kubakwa. Alafu mtu kafa mwenyewe kifara tu. Sasa mguse Zaruna uone kimbunga kitachotokea. Hivi mnajua kwamba tulivyokuwepo kule Tunza alitaka kunibaka? Na Tunza yeye ajui kama mimi ni shemeji yake. Kikundi kizima hapa mnajua kwamba mimi ndo Mrs. Tengeza. Sasa nilitaka aniguse tu ili nimtupe huko kwenye dimbwi la maji. Maana nilipata hisia kabisa mule kuna chunusi. Sasa nasema hivi, yoyote atamgusa Zaruna nitampiga vichwa na nitampasua pasua. Kwani nyewe mnasemaje yani?
We Misaya, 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 we Misaya, Misaya.
Sana. Nasikitika kuona madada kama nyie mnapotea, angali bado mnataka kuishi. Kifo ni haki ya viumbe hai, lakini pia kuishi ni haki ya viumbe hai pia. Binadamu ni viongozi wa dunia, lakini wengi wenu ni wabinafsi, mnajijali nyinyi tu, hamjali maisha ya viumbe wengine. Mlichonacho nyinyi ni kiburi, dharau. Sasa ngoja muone nguvu ya majini.
Naomba tusaidie na naomba pia tusamee. Maneno uliongea yote hayana uongo ndani yake, yote yametokea huko mbele. Naomba tusaidie kipenzi, tupo chini ya miguu yako mama yangu, naomba tusaidie.
Hakuna njia mpaka shetani anywe damu zenu, achukue nafsi zenu na achukue na maisha yenu pia. Nilitaka kuwasaidia mwanzo, lakini mlinidharau. Kwa sasa msaada wenu upo humu humu. Mtafuteni mtu mmoja, yeye ndiye ana uwezo wa kuwatoa humu. Mimi siwezi. Mtafuteni huyo mtu. Mpaka sasa shetani kashindwa kuchukua nafsi yake. Yeye ndio mwenye nguvu na uwezo wa kuwasaidia.
Mama, naomba tusamehe, naomba tusaidie, naomba tusaidie tusife. Kila neno lako limetimia. Naomba tusaidie, naomba tusamehe sisi.
Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi, niko hapa nahitaji msaada wako Mwenyezi Mungu. Kama uliweza kumtuma Musa kwenda katika mji wa Galilaya kuwaokoa wana wa Israeli, najua huwezi kuniacha nihangaike mahali hapa. Mwenyezi Mungu, naomba mtume malaika wako mwenye mbawa Jibril aje kunibeba nipeleke nyumbani. Mungu.
Usiniue! Sina hatia mimi. Usiniue! Usiniue!
Wewe nani? Naomba unisaidie nipeleke nyumbani, naogopa. Naomba unisaidie. Unaweza mamangu, naomba unisaidie, unaweza. Unaweza unisaidie, unaweza. Unaweza, naomba unisaidie. Ninaogopa huku.
Fanya uende.
Tulikuja kijijini na mioyo ya ujana, tukamwendea mzee, tukatafuta ukweli. Alipongea pole pole, ukuta ukatetemeka. Tuliyasikia makovu ndani ya maneno yake. Tukapita njia nyeusi mbele ya lile.